إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo katika kipindi chetu cha busara za wazee wetu, moja kwa moja tumekuja kumtembelea mzee miongoni mwa wazee maarufu katika jiji letu la Mwanza, na yeye si mwingine ni mzee wetu Mzee Ali Ibn Said Mubarak almaaruf Mzee Ali Fyuzi. Tumia fursa hii kumsalimia mzee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Mzee, asante sana, tumekuja kukutembelea mzee, tunashukuru kwa ukaribisho wako, nasi pia tumefarijika. Asante, jazakumullahu khairan.
Karibuni sana inshallah.
Asante sana.
Inshallah karibu.
Ndugu mtazamaji, aliye mbele yako tumemwarifisha kwamba ni Mzee Ali bin Said Mubarak, ni mzee miongoni mwa wazee maarufu katika jiji letu la Mwanza. Si maarufu tu kwamba anajulikana kwa kuonekana, lakini kwa busara zake, kwa matendo yake yaliyokuwa mazuri, lakini pia kwa athari yake kubwa katika Uislamu na katika jamii ambayo iliyozunguka kwa ujumla. Labda ningependa kumuuliza mzee wetu Mzee Ali ajue aweze kujiarifisha, kujitambulisha katika jamii, jina lake kwa ukamilifu wake na amezaliwa wapi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Ali Said Mbaraka, nimezaliwa Kayenze 1946 na tukahamia sehemu za Nyakato hapo, lakini time zile nilikuwa bado kijana mdogo, sikuwa nayatambua mambo mengi. Basi tumeishi pale, mzee wangu akafariki. Baadaye nikaja hapa Uhuru, kuna ami yangu Mbaraka Salum alikuwa maarufu, alikuwa anapika mikate na ile baadaye aliuza ile nyumba kwa Msomali mmoja anaitwa Gombe Gombe. Basi baadaye tukanichukua mama yangu tukaenda sehemu za Uzinza huko Buchosa, na mama yangu kwa kuwa alikuwa ni mzee na hali yake dhaifu, alikuwa akinilea kwa kukaanga samaki. Unaona bwana, hivyo hivyo samaki ndio inapatikana ya kula. Baadaye akanipeleka shuleni, basi nikaanza kusoma shule inaitwa Rumea Buchosa huko. Nimesoma alhamdulillah, nikaishia la 4. Baadaye nikawa kuwa la 5, nikahamishwa pale, nikaenda kuna sehemu inaitwa Luchili, lakini ikawa bahati mbaya sikuendelea sana na ile shule, maana hali ya kifedha ikawa kidogo mama imemcheza, nikawa nimeishia nusu ya darasa la 5. Baadaye nikarudi nyumbani, nikawa mtu wa nyumbani, nikawa napelekwa madrasa. Madrasa na yenyewe nikawa sina bahati, anasomeshwa kidogo, maalimu anahama kutokana na hali ya hewa ya maslahi. Naona tunatoa shilingi 100 100 au mia ngapi, 200, lakini sasa inakuwa hazimtoshelezi, anakimbia yule mwalimu, tunapata tena mwingine. Basi tumekwenda hivyo hivyo kwa wastani, sikuwahi kumaliza hata juzu amma, lakini kwa mtizamo watu wanajua mimi labda maliza mashafu na nimekwenda labda kwa shule za kizungu, labda nimemaliza form 4, kumbe mimi nimeishia darasa la 5 tena nusu. Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia kanipa kipaji cha kujua kama watu waliosoma, lakini ndio mipangilio ya Allah mwenyewe. Basi mpaka hivi kwa wastani akanichukua mkubwa wangu, alikuwa anafanya kazi ya udereva, katika kampuni ya Waarabu ilikuwa Karumo pale African Bus Service, ndio tukahamia sehemu za Katunguru, sehemu za Uzinza hiyo. Yeye akaendelea na shughuli zake na mimi nikawa ndio nimekaa tu pale. Basi tumeendelea hivyo hivyo. Baadaye nikawa sasa kidogo nimeshakuwa na ka umri ka kuweza kujitafutia, nikahama, nikamwambia ndugu yangu bwana, na mimi nitaka kutaraza peke yangu sasa. Nikaja mjini kutokea Karumo. Unaona, Karumo nimepata ufundi na udereva hapo hapo Karumo. Baadaye nikaja Tanganyika basi, na Tanganyika basi yenyewe sikuchukua muda, ulikuwa Tanganyika basi ya Masingasinga. Nikawa nimepewa kazi na Singasinga foreman ya umekenika. Nimefanya kazi hiyo, baadaye nikaitwa na singasinga mwingine kuwa njoo utengeneze hii gari. Nikatolewa kwenye ile gari niliyokuwa natengeneza, nikapelekwa kwenye gari nyingine. Sasa aliporudi tena yule bosi wangu foreman ananiita, nilikuwa jina langu nilibandikwa jina la Kijani. Kijani. Sasa naitikilia vungu ingine, maana ilikuwa kuna mashimo ya kutengenezea gari. Sasa Kijani, wewe nani kakupa kazi tena ya kuhamia sehemu hiyo? Nikamwambia ni huyu workshop manager, yani foreman. Asema sasa wewe utasikia amri ya watu wangapi? Wakati anaambia hivyo utasikia amri ya watu wangapi, na yeye kidogo naona amesha panic. Na unajua masingasinga wanapenda sana kutumia nyundo. Nikajua hapa kuna kupigwa nyundo, ubongo ukasambaa. Na mimi nilikuwa na tools yangu, nikawa na mimi na nyundo mkononi. Sasa tukawa katika kubishana bishana, nikamwambia mimi nasikiliza amri ya mabosi wangu, utasikiliza amri ya watu wangapi? Sasa kwa kuwa ameshanichanganya, nikamwambia hata watu 10 nitasikiliza, mradi nyie ndio wenye mali. Unaona bwana? Sasa kumbe kuna mtoto wake anakuja kwa nyuma, mimi simuoni. Unaona, na mashallah alikuwa pandikizi la mtu. Basi nilishika mabegani, nikaninua miguu ikawa imening'inia. Nikasema wewe unataka kupiga maje? Nikamwambia hapana, kupiga maje siwezi kupiga maje. Basi nimefanya siku 7 tu. Nikamwambia chukua masara yako kwenda nyumbani. Nikatimuliwa kazi. Basi nilipotoka pale ikabidi nitafute tena maarifa mengine. Nikaenda nikamwambia kaka yangu kuwa nimetimuliwa pale, sababu nikamweleza. Ndio nikabidi niende Shinyanga. Nikahamia Shinyanga kwa singasinga mwingine hivyo hivyo, nikawa tena nafanya kazi kule. Lakini maisha ya pale yakawa magumu, ikabidi nirudi Mwanza. Sasa katika kurudi Mwanza ikawa kuna basi, kampuni moja ya basi inaitwa Lakeland Transport, Mwanza Town Service. Nikaenda nika apply pale ya kazi ya ukondakta, nikapewa. Basi nikawa mimi kondakta. Nimekwenda kondakta, hesabu yangu iko tofautiana na wale wengine. Nikapewa, nikapandishwa cheo, nikawa inspector. Basi ikawa mimi ndio mkaguzi wa kazi zote za pale. Unaona? Na bosi wetu alikuwa Mwafrika mmoja, alikuwa anaitwa Ngusa Kitija, alikuwa na yeye mfanyakazi wa pale, lakini alikuwa na kazi zake na alikuwa amekopeshwa basi. Ndio akaambiwa sasa bana, wewe kwa kuwa una kazi yako, naona uendelee na kazi yako, wacha huyu tumpe hiyo kazi yako aendelee. Nikawa in charge ya pale. Unaona bwana, basi nikawa fanya kazi, ikawa mimi kuajiri, kufukuza, kuspare, kila kitu ikawa ni mimi ndio nashughulikia. Basi alhamdulillah nikaendelea na kazi vizuri tu pale, na yule tajiri akanitokea kunipenda, basi nikaendelea na maisha hapo. Naona basi katika kuendelea na maisha sasa unajua na uzee sasa, na juzi juzi nilikuwa naumwa, saa nyingine kumbukumbu zinapita pembeni.
Labda mzee wetu Mzee Said Mubarak, Mzee Ali Said Mubarak, tunaona tukizungumzia kidogo mji wa Kayenzi unachukulika kama mji ambao kwamba ulikuwa na asili ya kuna Waarabu wengi sana.
Ally Said Mbaraka, naam. Naam, naam.
Ni kitu gani ambacho kwamba hasa Kiliwapelekea au kiliwavutia watu wenye asili za Waarabu kama vile kutoka Yaman au kutoka Oman au sehemu zingine kuelekea katika hiyo sehemu?
Sehemu kwa kweli ilikuwa tulivu, na mimi nimezaliwa Kaenze, na baba yangu alipokuja pale alioa Mwafrika. Mama yangu alikuwa Mwafrika na mtu wa baba yake alitokea sehemu za kabila, sio Iringa, kabila yake alikuwa nani, Miao,
Miao. Kabila yake ilikuwa ni Miao.
Miao. Baba yake alikuwa, mama yake alikuwa ni mtu wa Uganda. Basi ndio nikawa sasa tunapambana hapo na shughuli zetu za kikazi. Nikawa mimi nishakuwa bosi, unaona, nikawa tajiri akatokea kunipenda, maana wakati anazungumza anasimamia yule mwenzangu kidogo biashara haikuwa nzuri, lakini mashallah nilipokamata mimi Allah akaweka baraka zake, kazi kwa wastani ikaenda vizuri, na tajiri akatokea kunipenda na akanipa gari. Hii itakuwa gari yako, itakuwa ndio unashughulikia kwa kusimamia kazi. Basi nilikuwa nimepanga makongoro.
Mashallah.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, aliye mbele yetu ni Mzee Ali bin Said Mubarak, mzee ambaye ametupa historia yake na asili yake ya kwamba amezaliwa katika mji wa Kaenze na akazunguka sehemu mbalimbali katika kanda hii ya Ziwa na hatimaye akaenda Shinyanga. Kutoka katika dhiki ya kuitwa Mzee Kijani na kukamatwa pale kutikiswa kidogo mpaka kuja kuwa na yeye bosi. Maana si jambo dogo, ni kwamba kijana yeyote anayetaka kufanikiwa lazima apitie yaliyokuwa magumu. Labda Mzee Ali bin Said bin Mubarak, mzee wako ni asili ya Yemen, na tumezungumza kwamba Waarabu wengi walipenda kwenda Kaenze na kukaa kule kwa sababu ni sehemu ambayo ilikuwa tulivu tulivu sana.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Sasa tunakuona wewe ni maarufu kwa majina, kipindi hiko ulijulikana kwa Mzee Kijani na kwa sasa ni maarufu kwa jina la Mzee Ali Fyuzi. Sasa labda utuambie hili jina, historia yake nalo pia.
Hii Alfyuzi bwana nimerisishwa na mtoto mkubwa wangu, wakati halikuwa jina langu kabisa mimi. Yeye alikuwa anapenda sana utani utani na jamaa wakafikia kuitana na mafyuzi na hivi. Basi alipokuwa amesafiri nikakuta nimebandikwa mimi na jina la utani, ukiwa hulitaki ndipo linaota mizizi vizuri sana. Basi kwa sasa nikawa sina hila, ndio likawa lina kerofu yangu sasa hiyo. Kinitafuta Ali Saidi na ni kazi, ndio asili ya jina hilo, likawa Alifyuzi, Alifyuzi, ndio likanipa umaarufu, lakini sikulipenda. Maana tunaambiwa tutafute majina mazuri, lakini sasa hilo lilikuwa si jina zuri, lakini ndio lilikamata sasa.
Tahir, limekushika kwa sababu kulipenda umesema likakukaa, na sasa imekuwa ni sehemu ya utambulisho wako.
Likanikaa.
Bila shaka kwa sasa umelipenda kwa kuwa limeshakaa muda mrefu.
Sina hila. Sina hila.
Jazakallahu khairan. Ndugu mtazamaji, mzee wetu Mzee Ali bin Said Mubarak ni mtu ambaye kwa lugha tunaweza kusema ni chotara wa Kiarabu, ni
Tetracycline
mashallah, ni mchanganyiko kati ya Mwarabu na Mwafrika ndio akapatikana mzee wetu. Lakini huu Mwafrika pia hakuwa ni wa sehemu moja tu, tunaambiwa alikuwa Myao na Mganda.
na Mganda. Naam.
Hii ndio rahma ya Uislamu na ndio tangamano zuri linazaa vitu vya kheri kama hivi. Lau kungelikuwa na ubaguzi, bila shaka hapangelikuwa na mchanganyiko huu. Hii leo tunajifakharisha na busara za mzee wetu Mzee Ali Fyuzi, kwa sababu aliishi katika mazingira na akalelewa na wazee ambao waliokuwa na busara pia. Mzee Ali, hali ya maadili katika mazingira yenu kipindi hicho ukitazama na hali ya kimaadili hivi sasa, yani una neno gani la kusema?
Naam. Kwa sasa ni zamani Na sasa zinatofautiana. Zamani tulikuwa na mashehe Amin Abdullah Idi Uledi, Shekhe Idi Uledi, nani, unajua sasa na mimi tuseme ni uzee au ugonjwa, maana nimeugua karibu miezi 5 6, niko Dar es Salaam nienda kutibiwa.
Umeanza kuwapoteza poteza.
Sasa saa ingine kumbukumbu zinatoka na napata kigugumizi, lakini najitahidi kusema hivyo hivyo. No. Kuna Idi Uledi, alafu Hamisi Khalfani, ndio mashehe tulikuwa nao.
Naam.
Kwa hiyo unapokuwa una udhuru wa aina yoyote, ukiwaendea wanakusikiliza, unatoa wazo lako zuri, wanalipokea. Kama linataka marekebisho, wanakuambia hapana, hapa ungefanya hivi. Unaona bwana. Lakini sasa kizamani, mfano hata ukikutana na mtoto akikuvunjia heshima, ukimchapa, unaona bwana, anakimbia analia kwenda kusema nyumbani kwao, mimi nimechapwa kwa na mzee Ali. Ali gani? Fyuzi. Sasa na hilo jina silikuwa silipendi, ndio linatumika, wanajua ni nani aliyemchapa. Sasa badala waje kuniuliza nini, anaongezwa kuchapa tena mara nyingine. Unaonekana wewe umemvunjia heshima yule mzee. Yule mzee sisi tunaheshimiana naye vizuri, wewe ni kama mtoto wake, kwa hiyo lazima akushikishe adabu. Lakini kwa sasa mtoto wa mtu akifanya kosa, umguse tu kidogo, umeleta balaa. Mama anajifunga kibwebwe, baba anajitayarisha kabisa kuvaa tracksuit kuja kwenye mapambano.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Sasa akifia, kwa nini umempiga mtoto wangu? Naambia sikumpiga mimi kwa nia mbaya, amenikosea adabu kidogo, ndio nikaona ni mchape. Sikumpiga kwa kusema ni muumize au vipi, ni kama nilikuwa namshikisha adabu, anakuhusu nini? Yaani tofauti kubwa sana kwa zamani na sasa. Lakini ndio hivyo hivyo, ndio mipangilio, hakuna hila
Ndugu mtazamaji, katika kipindi chetu cha busara za wazee wetu tumeweza kuona busara za wazee. Mzee Ali bin Said bin Mubarak ametueleza kwa upande wa mashekhe. Kuna Sheikh Amin Abdallah ametueleza kwamba hawa wazee walikuwa wakiwaendea ni mashehe walezi, kwamba ni mashehe waliokuwa wanaweza kulea vijana au jil au generation ambayo ilikuwa katika zama zao, kwa maana walikuwa ni washauri wazuri, waelekezaji wazuri. Lakini pia mzee ameweza kutueleza kwamba malezi ya kijamii, kwamba mtoto anapoenda kumkosea mzee au akapita akakosa adabu mbele ya mzee fulani mahala fulani, mzee yule uchungu unampata na kuona huyu ni zao la jamii, inabidi alinyooshe pale pale. Kinyume na sasa ambapo mtu ukifanya hivyo, mzee wetu anatueleza kwamba unaweza ukapata msukosuko kutoka kwa mzazi mwenyewe na pengine na baba au mama wote wamekuwa tofauti, na pengine ukaenda polisi mpaka kuishia jela pengine.
sana sana.
Sasa unaihusia nini jamii yetu ya leo? Manake busara za wazee zimekosekana, malezi yamekosekana, labda wasia wako kwa jamii yetu ya leo.
Jitahidi kwa wastani tuige yale yaliyokuwa ya kizamani, kuheshimiana, unaona. Halafu na siku hizi kuna tabaka za huyu dhehebu fulani, huyu dhehebu fulani, na hiyo na yenyewe inachangia kuleta mfarakano kidogo. Unaona, kuna wengine wakisikia wewe uko sehemu fulani, unaona bwana, huyu hatufai, huyu si mwenzetu. Sasa kisheria ya dini, Muislamu mwenzako ni ndugu yako. Kama kuna kosa unaweza ukamkosoa kwa kumfahamisha vizuri akuelewe, unaona bwana, lakini sio kuwa unamsema mbele za watu, unaona bwana, au mnamwekea kikundi na au kumtenga. Haiji sheria ya dini nataka kusaidiana mawazo, kusiende kwenye huyu dhehebu fulani, huyu ana tabia fulani na nini. Kukosa lolote ni kushauriana, unaona bwana, kumfahamisha mwenzio hivi si vizuri, unaona. Wanaweza kumwagiza baba mashehe wetu wa sasa wana maofisi na nini, unaona bwana, unaweza kuitwa hata ofisini fulani, mimi maarufu Fulani nayo namba yangu ya simu wanakuwa wanayo, wananipigia, njoo bwana, na shida na wewe. Ukifika pale anakufahamisha, bwana, tumesikia amri kadha kadha kadha, si vizuri. Na wewe unatoa maono yako, mimi nimefanya hivi kwa ajili hii hii. Sasa unapima, unaona linafaa kuendelea, halifai, mnaliachilia mbali.
Subhanallah, subhanallah. Mzee, hakan umesema jambo ambalo ni la busara na la hekima sana. Tukisema sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, kwa uoni wangu nahisi kwa maelezo ya mzee, zamani walikuwa wanafuata sunna ya ukweli wa kuifuata. Kwa maana mtu alipokuwa anakosea walikuwa wanamuita kwa hikma, ndio ile ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, kwamba lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Hikma ni busara. Na nasaha ni busara. Kwa kweli vijana wa sasa au baadhi ya ulama wa sasa tunakosea tunaponasihiana, yani parawanja wanasema Waswahili. Yani mara nyingine mtu anasema kuna kitu kinaitwa raddi kwa sasa, mzee wangu nadhani unakisikia kwamba mtu anasikia sheikh fulani ana makosa fulani kibinadamu, sawa, na yeye ni binadamu, ni mkoseaji, badala ya kumfuata muite, amlinganie kwa utaratibu unaotakiwa kwamba bwana fulani njoo bwana tuzungumze.
Naam.
Badala yake atapanda katika mimbari yake, mimbari fulani atasimama, bwana leo namfanyia radi shekhe fulani bwana, atasema makosa yule bwana. Sasa inabaki masala ya kuradiana, yule naye awe ni binadamu, naye huyo aliyomfanyia radi mwenzake atamkosea, baadaye naye yule wa kule
Naam. Na yeye anajipanga.
anajipanga, anarudisha mashambulizi tena. Kwa hiyo kwa busara zenu mnaona hili ni jambo ambalo lina si zuri, si zuri, linachafua jamii na taswira ya
Si zuri, si zuri. Na tunakuwa katika mfano wa madhehebu wengine, watu waliko sio jinsi yetu, badala watu waseme kwa kweli ukitaka dini ya Kiislamu.
sawa sawa,
Sasa wanapatia hapa kusema no, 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 wenyewe kwa wenyewe wanalumbana.
wanalumbana
Sasa hiyo haileti picha nzuri kwa sisi Waislamu.
sawa sawa.
Haileti picha nzuri.
Ndugu mpenzi mtazamaji, aliye mbele yako ni Mzee Ali bin Said bin Mubarak. Mzee huyu asili yake ni Yaman, lakini kuzaliwa kwake ni Kayenze. Kwa haya aliyotueleza, ametueleza historia yake ya kuzaliwa kwake na hali ya mazingira ya kidini na kimalezi ya kijamii za mazao. Bila shaka umestafidi. Mpaka hapa tunakoma kwa kipindi hiki chetu cha leo cha Busara za Wazee Wetu. Kipindi kijacho tutakuja tuzungumze tena na mzee katika mchango wake au mchango wa Mzee Ally Said Mubarak katika dini. Mzee Ali, tunakushukuru kwa ushirikiano wako katika kipindi chetu hiki cha Busara za Wazee Wetu, na ukiwa kama mzee wetu, mlezi wetu, muhenga wetu. Katika kipindi kijacho, kama kukuandaa, tutakuja kuzungumza na wewe katika upande wa dini au dawa. Manake tunaambiwa Mwanza kulikuwa kuna shababu dawa, lakini pia kuna suala la makaburi yetu ya mlango mmoja. Tunafarijika kuwa nawe. Allah akubarikie mzee wetu Hassan.
Sawa, karibu sana.
Karibu sana. Asante sana. Karibu uwe nasi katika kipindi kijacho. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.